Wanangu wa Vaibu TV, kwa mara nyingine tena Tandale. Niko na wana hapa kama unavyoona familia ya nini wamekaa kwenye mambo yao fulani vitu ya jioni. Tunazungumzia kubwa yale ya kimichezo. Ikumbukwe tu wiki hii watani wa jadi Simba na Yanga wapo bize kimataifa. Nipo na wanangu hapa kwa Dar es Salaam hii ama Tanzania hii, ukiona watu wanne watano walipo ujue hapa kosi Simba, hapa kosi Yanga. Nipo na wanangu hapa, mzee wangu kama unavyomuona hapa anajionyesha kabisa mwananchi huyu kama unavyoona wengine wamewakilisha kwa chini. Twende tukazungumze nao mawili matatu kuhusu kuelekea mchezo wa Yanga Jumanne pamoja na Simba Sports Club Jumatano kwenye ligi ya mabingwa mwingine shirikisho.
Kama kawaida.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida, niambie mwanangu.
Shwari?
Bie.
Bie.
Kama kawaida.
Bwana, umetoka kukandwa tu au ushasahau?
Ah, yamepita yamepita yo, tunataka yajayo. Kama kawaida.
Au sio?
Eh, kama kawaida.
Bwana, mwananchi anasema kama kawaida na wameshasahau yaliyopita.
Eh, moto ule ule.
Mwananchi uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Mwananchi au sio?
Mwananchi lia lia.
Asali unatumia?
Ah, asali siwezi kutumia. Mimi ni mwananchi bwana, mimi mwananchi lia lia, natumiaje asali?
Kwa nini?
Asali ni nyekundu.
Bwana, picha linaanza watu wanakimbia asali. Bwana, ubaya ubwela.
Kama kawa.
Unaitwa nani mwana?
Asali ni nyekundu.
Ninaitwa Nelius.
Nani?
Nelius.
Leliusi. Mwana Simba, si ndio?
Ndio.
Asali unatumia?
Mimi natumia kama kawaida.
Kwa nini unatumia?
Kwa ajili ya kutibu tu sehemu zenye matatizo kwenye makoo, kwenye vidonda vidonda.
Kuna asali ya Singida na asali ya Tabora. Wewe unapendelea ipi mwana Simba?
Tabora ndo nzuri.
Kuna jambo hapo. Bwana, tuendelee kuwa hoji kidogo, tuendelee kusema nao watu wa soka wa Tandale. Bwana, mna mchezo tarehe 26 na Al Hilali ya Sudan.
Eh.
Mchezo unaozungumziaje?
Ah, mchezo utakuwa mzuri tu. Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu lazima tutashughulika nao tu. Sisi tunajua watu wazima.
Bwana, Al Hilali msimu uliopita waliwakanda na nakumbuka kuna kipindi waliwaondosha kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio. Lakini
Mnawachukulia poa ama inakuwaje?
wa kawaida tu. Kulala usingizi wa jana sio kama leo. Leo kulala vingine, kesho vingine.
Tutegemee kuona mambo ya kocha mpya au sio?
Kama kawaida, mchezo mzuri tu. Akijichanganya, kija kwenye mfumo, tunampata nani asali hata bado tumrudishia yeye.
Bila la Kijerumani au sio?
Eh, kama kawaida. Eh.
Kujazilizia, kumbuka kabisa wananchi tuna hasira, tumetoka kujeruhiwa mara mbili. Kwa hiyo unategemea huyo Aliele tutamfanya kitu gani?
Eh.
Atapigwa kipigo kibaya sana. Umeona?
Wananchi wamedhamiria ubaya vibaya mno. Wananchi wanaenda kuua, si ndio?
Eh, kama kawaida na kuua.
Bwana, umewasikia wananchi huko?
Nasikia ni tambo tu hizo. Kwa sababu kila mtu anafika kwenye ile stage ni amejipanga.
Wananchi wana balaa.
Hiyo ni kwa bongo, kwa mpira wa bongo huu ni lazima tuongee hivyo. Ila kwenye kuongea kwa ujumla kila timu imefanyaje? Imejipanga mpaka inafikia hiyo stage.
Nasikia Yanga wamezaliwa upya huko.
Maneno tu yale.
Kocha mpya Ramovic.
Unajua siku zote wanasema hivi. Wanasema kuna kauli wanaisema ya Kiswahili. Unaona? Nimeisahau, lakini kwenye kimpira wa sasa hivi unavyojipanga ndio utakavyoenda kufanyaje kuonyesha uwanjani. Alafu unavyoenda kucheza mwenzio alivyojipanga huwezi kujua. Kwa hiyo mpaka dakika 90 ndio za kuamua.
Nikuulize swali la kinafiki, wewe ni mzalendo hapa Tanzania kwa mpira wa Tanzania?
Mimi ni mzalendo.
Mzalendo mkubwa, si ndio? Yanga unaombea dua gani kuelekea katika mchezo wao wa tarehe 26? Ligi ya mabingwa nisisahau. Unaombea vipi?
Kwangu mimi hapa, kwangu mimi binafsi mimi hapa Yanga huko kwenye grupu jingine na mimi grupu jingine. Yoyote atakayeweza kupita, yani yoyote anaweza adua pale ni kuangalia ni wote tunatoka taifa moja.
Nimeomba dua, nimeomba dua. Unaombea dua gani?
Na ukiangalia tunacheza kwenye grupu tofauti. Kwa hiyo akitoboa heri, sisi na sisi mechi tutakaofuatia tukitoboa heri, lakini katika yote kuna mawili. Unaweza ukapoteza nyumbani ikabidi ujipange wapi? Ugenini. Yote yanatokea.
Bwana, hapo tumeanza kwa kuzungumzia mchezo utakaoanza siku ya Jumanne, Young Africans mabingwa tetezi na mabingwa wa kihistoria ya Tanzania bara. Sasa twende tukazungumzie mchezo wa pili utakaofuata tarehe 27, Simba Sports Club dhidi ya wanaitwa Bravo, si ndio? Bravo bwana, hii timu unaifahamu kwanza?
Hii timu sifahamu na sijaifuatilia, ila kwenye mpaka inafikia kwenye hiyo stage hiyo iko vizuri na ni kubwa. Kwa hiyo kikubwa ni sisi tunapokuja kucheza hapa, tunaenda kucheza kule kwao, Ni kuangalia kikosi chetu kiko vipi na wale wako vipi.
Yeah.
Either tuombe suluhu au tushinde, lakini yote kwenye mpira anafanyaje, yanaweza kutokea. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba tu tupate ushindi basi.
Okay, huyu ni shabiki wa Simba, yeye akielezea hisia zake kuelekea katika mchezo huo. Nigusie kidogo hapa kwa mwanangu wa Yanga hapa. Mchezo wa Simba dhidi ya Bravo, unaomba dua gani ama unauchukulia vipi? Unaomba dua mbaya ama
Mimi ni mzalendo.
mzalendo?
Nawaombea washinde kwa sababu anawakilisha nchi. Kama ananiombea baya inaniombea baya, mimi namwombea ashinde ili awakilishe nchi.
Nasikia wao kamseleleko.
Hamna, wajikaze wewe, kwa sio kapeleko.
Mwananchi umepoa?
Lazima uchimbe.
Nipo.
Yeah.
Kwa mchezo huu unaokuja wa tarehe 27 wa Simba, kwanza Simba na timu nzuri, wamejiungaunga angalau kidogo, kunaona kuna mwanga unauona wakicheza wanacheza tofauti na msimu uliopita wa mwaka jana.
14.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani watacheza kwa sababu mnyama ana historia ya kutokupoteza mechi za nyumbani, waga anachezaga vizuri nyumbani, kipengele tu akitokaga nje, lakini kwa mechi za ndani hatunaga wasiwasi naye.
Kwa wananchi Yanga tutegemee kuona mabadiliko kiasi gani, kwa sababu Yanga imeweza kufanya mabadiliko ya kocha mkuu, kocha msaidizi na mkurugenzi. Tumemwona pale kocha kutoka KMC kaja Yanga kawa mkurugenzi pale. Tushuhudie ama tusubirie kushuhudia Yanga aina gani?
Tushuhudie, yani sio tushuhudie, tulikuwa tukae mkao wa kula kuiona Yanga ile ambayo imerudi, inarudi kwa kasi na kwa
Tiketi umenunua?
Uhakika.
Mzunguko ama VIP?
Mzunguko VIP.
Mzunguko beki.
Mchezo.
Bana, watu washanunua tiketi huko kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa. Nyuma ya kamera ni Agama Clinton, mbele ya lenzi hapa ni Mcheshi 04 kwenye 1 na 2 ni agane na mashabiki wa Tandale. Bwana, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Hamisi Mohamed.
Hamisi Mohamed, ushabiki wa Yanga. Mjomba hapa tukumbushe.
Nelius Maximilian.
Nelius kakaa kinyonge kweli. Simba haipo hivi, nimeona imechangamka kweli.
Hamna, kawaida tu.
Bwana mjomba umepoa pembeni hapa, tuko na wajomba wengine hapa. Vipi mwanetu?
Kama kawaida.
Shwari?
Fresh.
Ubaya ubwela ama Jangwani?
Mwananchi.
Mwananchi. Bwana, hapa nipo na wananchi pamoja na mashabiki wa Simba. Kama unavyojua palipo na Simba na Yanga pakosi ubishani. Hapa kwenye karata wanacheza tu vizuri, lakini utakuta huyu anasema Simba, huyu anasema Yanga, kwa kila kitu kinakuwa hivyo. Mimi niseme sina la ziada kutokea hapa Tandale. Tukutane kwenye michezo hiyo miwili, Simba Sports Club dhidi ya Bravo de Quiz, lakini wananchi wako na Al Hilal ya Sudan.